Bila shaka tumeona kila anayekuja hapa anakuja na chake kipya, kwa sababu ana sauti yake, ana naghma yake, ana utamu wake kiasi fulani. Kwa hiyo hii ndiyo dhamana ya Qur'an. Sasa naghma hizi, sauti hizi ambazo tumezisikia zisibaki kwa watu fulani tu, inahitajika kila mmoja awe na sauti hii, kwa sababu sauti ya mwanadamu Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba tu, basi kimaumbile ina naghma sababu hizo, unataka hutaki, lakini lazima utakuwa nazo. Lakini biasafi shadid, naghma hizi zimetengenezwa wakati mzito, wakati mgumu, wakati ule ambao Mwenyezi Mungu anapotambia wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati zile za kulala wakati wa alfajiri na usiku, maanake alfajiri imo usiku humo, ndio wao wanakaa na kutaka maghfira Mwenyezi Mungu, ndiyo muda ambao umetengenezwa sauti hizo ambazo tunaambiwa kwamba hizo ni sunia bisahari, zimeundwa wakati huo wa kulala. Kwa vile vimetengenezwa wakati mzito, basi ili uzipate sauti hizo, basi lazima ufanye juhudi. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa hiyo ili uzipate, uipate sauti ya Saba na Hawa, sorry, uipate Ajam, uipate Bayati, uipate Hijaz, uipate Sika, uipate Ajam, uipate Nawas au Rast. Kwa sunia bisahari, hizi sauti saba ambazo kila mmoja anazo. Ukianza tu a'udhu billahi minash shaitani rajim,
يا سلام يا سلام يا سلام.
hiyo ni sauti. Bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni sauti. Yawma la yamliku nafsun li nafsin shay'a.
الله يا سلام. لا إله إلا الله محمد.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a.
الله.
Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wal amru yawma'idhin lillah. Sadaqallahu alazim. Kwa hiyo mfano kama huu, basi kila mmoja sauti kama hiyo anayo, lakini inatakiwa juhudi. Sasa Waislamu tuna jambo hili ni furaha adhim. Habibullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia unzila alquranu ala sab'ati ahrufi, hutojisikia wala kupata ladha ya lugha ya Kiarabu pamoja na ufahamu wa Qur'ani kama bado Qur'ani hujaizunguka. Sasa hili mashehe wetu hawa wametuandalia, tena wametuandalia maandazi mazuri yanahitaji walaji. Sasa hebu tujiandae katika vipeperushi ambavyo tumekupiteni huko, Haya yote mnayoyasikia, basi bila shaka tunahitaji ndani ya nchi yetu hii tuyapate kwa umoja wetu. Kwa vile masheikh wamekuwa tayari kuyatoa, basi nasi tuwe tayari kuyapokea. Tusiwe mabakhili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba kiongozi wetu wama huwa ala al-ghaib bidhanin, wama huwa ala al-ghaib bidhanin. Lakini riwaya yetu inatuambia ma huwa ala al-ghaibi bidhanin, kwa dhanna amekuwa bakhili. Wama huwa ala al-ghaib bidhanin, amekuwa bakhili. Wama huwa ala al-ghaibi bidhanin, amekuwa mdhaniwa katika mambo ya siri kwamba hayatoi, lakini hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya yote hizi ni riwaya ambazo zinahitajika zipite katika ndimi zetu wafuasi wa Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka katika ardhi hii isipokuwa ametuachia Qur'ani yote. Mtume hakutuachia riwaya, ametuachia Qur'ani, na Qur'ani ina riwaya zake 20 maarufu ambazo hizo ni sahihi. Kwa leo tumekuja kushindana hapa, umechelewa, umetokea mtu kashindana riwaya nyingine au sote Hafs? Sote tumekuja hapa na Hafs, lakini Hafs ni mtu wa mbali. Hebu inshallah mwakani tumwanze Nafi, tuje zetu Ibn Kathir, tuje zetu Abu Amr, tuje zetu Ibn Amir, tuje zetu Asim, tuje zetu Kisai, tuje zetu Yaqub, tuje zetu la si Yaqub, Abu Jaafar, tuje zetu Yaqub, tumalizie na Khalaf. Hawa wote wamechukua riwaya mbili mbili. Hii leo kwa masikini wetu tumesoma hapa riwaya Hafsi, msafu wako umeandikwa riwaya Hafsi an Asim. Hafsi nambari 2, Shu'ba wa kwanza. Lakini tuanze Nafi, tunakuja Qalun, tunakuja Warsh. Tuko tayari insha Allah. Sasa hawa wote ni wapokezi wa Qur'ani ambao Qur'ani hiyo imepita katika lisani wa Muhammad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani hakuisomea tukasomeshwa, na kwa vile alikuwa anakopa kuipokea, Mwenyezi Mungu anatuambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Mtume akapokea hivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume akachukua nidhamu hii ya kusomeshwa, na sisi tujitahidini insha Allah tuisomee Qur'ani kwa kupitia riwaya zote. Kwa hiyo Mahadu Shifa inakupeni taarifa kwamba ina mambo mawili. Ukifika Mahadu Shifa utapata kitu kinachoitwa Suni'at Sahari, sauti hizi saba. Vile vile utapata vila vyote kumi. Tuko tayari insha Allah. Sababu ukianza ya fulan, sauti hiyo, ya fulan, sauti ya fulan, fulan, sauti. Sasa hayo tusababisha tumali sote tushiriki katika hili ili tukafike mbele ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa kusalimia. Sasa wasome kidogo na lahadha mbili tatu. Tuna ndani ya Qur'ani tuna kitu makharij al-huruf, ndani ya Qur'ani tuna kitu kinaitwa sifatul huruf. Vitu hivi lazima vilingane ili maneno ya mtu atoke vizuri. Na hii ni zawadi maalum ambayo Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu. Mwanadamu kapewa makharij. Na Ibn Jazari anatuambia makharijul hurufi 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar liljawfi alifun wa ukhtaha wa hi hurufu madd lilhawai tantahi thumma liaqsa alhalqi hamzun ha'u wa min wasatihi fa'inun ha'u adnahu ghaynun kha'uha wal qafu aqsa lisani fawqu thumma al-kafu asfalu wal wasfu fajimu shinu yani wan nunu min tarafihi idh waliyabdagha min aysara au yumnahu wallamu adnaha limutaraf. Nisimalize sana, muda hatuna. Sasa haya makharij al-huruf Mwenyezi Mungu kajalia kupitia midomo yako miwili hii, kuanzia hapa mama, Kwanza tunamwanzia nani? Mama. Ndio harfu ya kwanza katika harfu lisani, ma, kwa sababu mimu inaitwa harfu baria, maanake mimu kitamkwa haitaki kupata uchaba wa mdomo, ma, mama. Lakini tofauti na ba, baba, kwa sababu baba inapata nini? Uchaba wa mdomo. Kwa hiyo mama na baba ni tofauti, huwezi ukamwita baba katika mama, hata utachafua. Kwa hiyo mama anatokana na bahari baria na baba anatokana na baharia. Kwa hiyo ba inatamkwa kwa kupitia mwambatano wa nyama za midomo miwili pamoja na uchaba uchaba. Kwa hiyo albau baharia walmimu baria. Kwa mimu inatokana na ukavu wa mdomo mama, na ba inatokana na uchaba wa mdomo baba. Lakini mim, ba, waw hizi ni harfi ambazo zinatokana sehemu moja, lakini tofauti gani iliyofanyisha kwamba mim iwe ni kwake na ba iwe kwake na wau iwe ni kwake? Hakuna chingine baada sifatu huruf. Sifatu huruf hii ndio sababu Mwenyezi Mungu akatutengezea moto na pepo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insanu innahu kana zaluman jahula. Sasa huu ujinga wetu wa kusababisha sisi tukapata pepo au moto, ndiyo tukapewa sifatu huruf. Kwa hiyo ba, mim, wao zote kutoka sehemu moja, lakini tofauti ni nini? Sifa. Mim ni harfu ambayo inahitaji ghunna na ba haitaki ghunna. Kwa inapokutana mim na ba, hizi haziwezekani zikadighamiwa pamoja. Maana yake moja katika mim, ima ba iingie katika mim, ndipo nakutia inapokuja no mm, mm. Hebu angalia, nikupa kichogo, nikwambia mm ni harfu gani? Utaniambia mm harfu gani? Mim au nun? Nini? Nasema tena harfu gani? Ah, subuti hiyo nini? Kwa nini mim na nun zilingane? Kuna kitu kinaitwa ghunna. Kwa hiyo nun harfu ghunna na mim harfu ghunna, ndipo nakutia wanachuoni wanazozana. Sasa kuna mzozo mdogo tu leo nataka nizungumze. Kuna hukumu inaitwa qalbu au kwa maarufu inaitwa iqlab, halafu kuna hukumu inaitwa ikhfa'u shafawi. Ikhfa'u shafawia ni kutokea harfu ya nini? Harfu ya mim mbele yake inatokea harfu gani? Ba. Kwenda kutokea mim na ba, tunaangalia ipi yenye sifa nyingi, kwa sababu harfi kubwa au ndogo inaingizwa katika kubwa na kubwa haingizwi katika nini? Katika ndogo. Kwa hiyo ukiangalia sana ba, ba kwanza na sifa mbili ngumu sana. Kuna sifa inaitwa jahru, na jahru maana yake ni inhibas jarayan an-nafas, pumzi hazitakiwi zitembee katika ba. Halafu vile vile ba ni harfi ambayo inaitwa shadid, kwa shida inhibas jarayanu as-saut, kwa pumzi na sauti hazitakiwi zitoke, ina maana itabakia kwa lisani. Kwa hiyo asli ya ba ikiwa na saki ilikuwa ni harfu sami. Mfano unataka soma ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, kasab uzuie pumzi sipite na nini na sauti sitoke, lakini ikaja kitu kinaitwa qalqala. Qalqala ni sauti mutarib, maana yake ni sauti ambayo inakuja na nguvu, inataka kuipush ile ba itoke na sauti nzito, ndio unakuja kitu kinaitwa nini? Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ab ibe ube. Hizi harfu tano hizi zinaitwa kutubu jadid. Kwa hiyo aj ad aqo aqo, hizi sifa mbili za jahri pamoja na sifa za shida zimesababisha harfu hizi kuwa ni nzito, hazitoki. Na ndio maana tukutia kuna hamza ukisoma iqra bi, sio iqra, kwa sababu haiko katika ninayo katika harfu shadidi upande wangu. Sasa mim na ba, no na ba, mim na nun zinalingana kupitia.
Sifatul ghunna. Sasa wanachuoni anatuambia inapotokea nun sakina mbele kuna ba, hatuwezi tukaidghamia, lazima ima itakuwa ni qalbu. Qalbu hiyo sasa nun tunaibadilisha inakuwa nini? Mim. Ikiwa nun tunaizalisha kuwa ni mim, mim tukitamka itakuwa vipi? M. Sawa? Ikiwa ni m, sasa inakuja hivi: fadamdama alaihim rabbuhum. Mwana m, tusiseme rabbuhum kwa sababu sio mim. Warabu wakikuuliza kitu kama wanakukamata na mtu akwambia mambika, hawakwambii mambika moja. La pili akwambia hal indaka amba, hawakwambie hal indaka Sasa kuna tatizo hili, nimejaribu kupekua pekua, nimekutia Wamasri wana mtindo mmoja, kila miaka 100 wanamleta kichwa cha huyo, kila fani anakuwa ndiyo mtoa fatwa. Ingia katika Google, ingia kote panapotaka. Kuna Sheikh mwaka fulani anaitwa Sheikh Amir bin Uthman. Amir bin Uthman alikuja kutia, kuna CD za kina Abdul Basir wanasoma tarmihim bi, lakini zikamjia khayali, akasema hii ni ikhfa. Tukifisha nun sakina katika ba, tukitamka m itakuwa sio ikhfa. Lazima tukitamka, tukificha nun katika ba tuseme nini? Tunakutia kuna baadhi ya vitabu vinaandikwa kwamba qalbu au ikhfa shafawia, ukitamka basi itamke kidogo, infiraju katika ni ncha ya nini? Ncha ya sindano, ncha ya kisu, ncha ya yanakuja mengi, lakini usahihi kuna risala mbili. Risala moja bwana akaiandika kulazimisha Wamasri wote kanga zao zitwe moto, wote wanatakiwa waseme vipi? Bidhaa bihi. Baadaye kuna risala nyingine nikaikamata, inasema kabla ya kufa Sheikh Amir Uthmani alikuja kuirejea kauli akasema usahihi ni kusoma m. Kwa hiyo tarmihim bihijara bi. Sasa unakutia sifa za mim, lakini makhraja nini? Ya ba. Tarmihim bim sio ba, ni mim, lakini makhraja ni ya ba. Tarmihim bi, na wala usiache infirad. Tarmihim bi. Tuko hapo. Kwa hiyo tumeona vitabu hivyo. La pili sasa, ambayo ni kubwa zaidi, tumepokea kwa sanadi muttasil na walimu hapungui watano. Nimesoma kwa mtu wa kwanza anaitwa Sheikh Allahumma salli ala Muhammad, Sheikh Muhammad Khatib, akasomesha mara moja tu hasa, akaniambia naruhusiwa kusomesha. Nikasoma kwa Sheikh wa pili, Sheikh Faisal Hamud bin Najjar, nikasoma kwa Sheikh Umar bin Abdullah Baisa, nikasoma kwa Sheikh Karama Bajaran. Hao wote nikiangalia midomo yao walifunga. Nikajaribu kuuliza kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu katika maana yake ni nasema ni wale mshiriki katika, ni mdau katika tauhid. Nikamwambia Sheikh, kwa nini sisi kwetu tukisoma nasema tarmihim na tunaona maandishi ya vitabu? Walijibu hivi, wakaniambia nimesoma kwa Sheikh wangu na ikanihadithia akasoma kwa fulani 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 fulani, mwisho akaambia min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakasema hapa sisi ndio ujuzi wetu, kwa hiyo tunakupa vitu viwili, ole wako usomeshe una mswaki, utasikia tu ila yetu. La pili wakaambia ole wako ukifuata chengine kinyume na tumefanya tumekupita. Na nimeshuhudia hili, nimesoma bila 10 bado kurasa mmoja. Sheikh ananiambia wallahi bila sikupiga. Kwa nini? Anasema inawezekana makosa yako yote ya bila vyote vimekusanywa kwenye karatasi, itakwenda kujibu nini? Na ndio maana kuja nimependa sana. Na kuna research nimezifanya. Kuna kitabu kinaitwa Riyadatul Mutaallimin fi Ahkami Nun Sakina Tanwin. Kuna munakashat. Wale wanachuoni waliopita nyuma wote hapo karibu 50, halafu na wanachuoni muasiri pamoja na sisi ambapo tunapita kwa hawa mabwana kuona wote wanatupa hizi habari, wanatuambia hivi. Hilo la kwanza.
Sababu muda hatuna, hakuna baya. La pili, kuna harfi ya jim muatasha. Jim muatasha, jim muatasha haina tofauti kati ya rafiki yangu njoo, njoo, njoo hapa, njoo, ji, jo, ja, ja, jo, jo. Tuko vizuri hapa. Hii na mimi nilikuwa ni mdau 2006 kabla sijaondoka nilikuwa ni mdau. Kufika tu nikaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwalimu akafanya amesema chama. Kaambia kwa nini? Na mimi nasikia watu. Baada ya kumaliza 2010 nikasema nitafute jim muatasha. Kwa sababu natoka petu nimepata jim inaitwa jim fusha, alafu jim iliyokuwa sio fusha yani. Kwa hiyo jim fusha tukaba fulani tulazimishwa tuseme semeni jia. Sawa, tukaenda vile mpaka ikawa sasa wenye kufanya mtihani mashindano ukisoma tujaji a'udhu billahi minash shaitani rajim, huyo mshamba unajua mpaka useme chini. Nikaikamata basi risati ya jimu atasha, nikaja nikaikutia nyumba inapotoka jimu hii inatoka Sham. Jamani wa Sham, ingeni masimu na makubwa, watafuteni wa Sham. Msham hata mchinje rohoni, mwambie sema ja, haitaki katoka anakwambia ja. Lahaja za Masri husema ga. Wagaa fulani ga, kwa sababu waqaf wanatamka a. Ala Muhammad, sio kwamba ala ya ulu kwamba narejea la. Ala amesema waqaf hamza, lakini jim wanatamka ga, sawa. Ya fulan algaa Muhammad wa lama jaa. Tukaenda zetu mkoa wa Hadhramaut Yaman, tukakutia jim wanaigeuza ya, wanasema wa ya Muhammad. Ish wa ya Muhammad? Kumbe ile ya ndio nini kwao? Jim. Na ndio maana kuna siku moja kuna kijana mmoja alifiwa na mkewe. Kufiwa na mkewe watu wanapeana ile taazia, a'adhama Allahu ajra wa ahsana azaba wa ghafara limayiti. Eh bana, akaenda mwenyewe akamwambia a'adhama Allahu ajra wa ahsana azaba wa ghafara. Sisemi maana ya ajra, tabara sasa hizi ndio lahjat, lakini ukienda katika usomo unakuta kitu kimoja. Sasa nikajaribu kukaa na mshamu mmoja anaitwa Abdul Mun'im, nikakaa naye nikamlazimisha, idha jaa nasrullahi wal fath, anasoma idha jaa, kasema qul ja, anasema ja, hakuweza kutamka. Sasa usipate tabu sana, kuna harfi hizi tano ambazo Ibn Jazari anatuambia sifatuha jahrun wa rikhun mustafid munfatihun musmatatun wa dhiddaqun mahmusuha fahathahu shakhsun sakat shadiduha lafdhu ajib qatib bakat wa baina rikhwin washadidi lil Umar. Ajib qatin bakat harfu shidda, ambazo jahri na shidda ni harfi hizi nane zinaitwa shadidu majruha. Kuna shadidu mahmusa. Shadidu mahmusa ni ta, ta na kaf. Ka ukitamka kaf lazima itoke pumzi kidogo. Na ndio maana wazee wetu hapo nyuma walikuwa wanajua kuna harfi tatu. Kuna off na nini? Kaf na kia. Kia. Wanafunzi wadogo hawawezi kuitamka kusema chia. Sema kia, wanasema chia. Sasa kiafu ile ilikuwa tunaipata katika sura al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Usiposema hivyo kama kwa ndani unatolewa. Namba soma vizuri kiafu. Lakini wanatamka pale pale tu, kwenye sura nyingine hawataji. Sijasikia hata siku moja akasema walam yakul lahu kufuwan ahad, hajasema. Au lakum neno hawasemi. Jamani, nimeona katika Fatiha tu ikienda mpaka tuko na kuna qaf na nini na ka kwa ka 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 itoke nini, zitoke nafas kwa sababu harfi mahmusa. Sasa na jim Hizi zinaitwa shadidul majhura, inhabasa sautu wa nafas, pumzi na sauti imezuilika. Kwa utasema wasamai dhatil buruj, aje ije uje, hiyo ni jim. Pili, wal yawmil maw'ud, ad id ud. Qul a'udhu bi rabbil falaq, aq iq uq. Hivyo mpaka wanazimalizia harfi zote hizo. Kwa harfi tano hizi zinaitwa shadidun majhura. Shadidun majhura inhabasa saut wa nafas. La mwisho la kufungia, wasomi wengi katika mada tabii pamoja na iwa tunasahau. Vipi? Mfano, innahu kana tawwaba. Unaona kwa hii tawwaba ni mada gani? Tabii. Na tabii imeitwa tabii kwa sababu tabia yake haizidi wala haipungui. Kwa hii ni haraka mbili. Sasa usienda mashindano duniani ya watu, mbona nimesoma vizuri hapa tumekwama. Wengi wakifika hapa nasikia. Kwa hiyo hii mada hii ya kwanza ni mada tabii, ya pili ni mada aiwa. Tupo hapo. Innahu kana tawwaba, tawwaba, isijakuwa tawwaba. Na sivyo hapo utakuwa yeye anakuja nini? Anakuja roho. Hilo la kwanza. La pili, katika harufu za ikhfa, ikhfa ziko sehemu mbili. Kuna ikhfa zimekamatana na harufu istila, halafu kuna ikhfa zimekamatana na harufu istifal. Kwa ikhfa ya istila, mfano sad, alladhina hum an sa an sa, kinyume na kusema miosha, isiwe mio, kwa sababu shi ni katika huruf mustafila na sad ni musta'la. Kwa hiyo ikhfa inafuata harfi yenyewe, ikiwa mustafila inakuwa na innal insana lafi khusr misha, tofauti na nini? Ansa min qa. Kwa hizi ni vitu ambavyo tunahitaji tuvizingatie, pamoja na uendelezo wa hurufu al-qalqala. Hurufu za qalqala zaidi sughra, unatakiwa ukitamka qalqala sughra usistop, endelea moja kwa moja. Mfano lam yalid wa lam yalid wa lam yalid wa, stop, ni tatizo. Kwa hiyo tunakaribisheni Mahad Ashifa Islami Kivunge njia ya Shangani, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wataalamu wa sunia bisahari wapo, wataalamu wa makharij al-huruf na sifat wapo, wataalamu wa hizo viraa vyote 10 wapo. Tushirikiane mwakani, tumwite Rais Hussein aje atusikilize na Wamasri, atusikilize na Wasudani anayekuja Zanzibar. Mimi na riwaya ya Qalun na marhaba mithlu qawluhu, ndio zako. Tufanya hivyo insha Allah tutafikia lengo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe tawfiki ili tuweze kufikia lengo hilo. Kwa kweli ninafurahi na ninashukuru kwa kuacha kazi yetu kuja kuwasikiliza vijana, na Mwenyezi Mungu atupe tawfiki ili tufike katika malengo hayo. Wafaqana Allahu lima yuhibbu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.